Kwa miaka kadhaa, serikali yetu imekuwa mstari wa mbele katika kutekeleza mageuzi ya kimfumo, hususan katika sekta ya ununuzi wa umma. Hatua hii inalenga kuongeza uwazi, ufanisi na uwajibikaji na hatimaye kuleta thamani halisi ya fedha katika utekelezaji wa miradi mbalimbali na masuala yote ya ununuzi wa umma. Katika muktadha huo, serikali kupitia PPRA imeona kuna umuhimu mkubwa wa kuimarisha si tu hatua za awali za ununuzi kama vile kupanga, kutangaza zabuni na kutoa mikataba, bali pia kuongeza ufanisi katika hatua za utekelezaji wa mikataba hiyo, ambapo katika utekelezaji huo kumekuwepo na changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikiripotiwa. Changamoto ambazo zimekuwa zikiripotiwa katika utekelezaji wa mikataba ni kama ifuatavyo. Moja, ucheleweshaji wa utekelezaji wa miradi. Hii imekuwa ni miongoni mwa changamoto kubwa. Nyingine ni kutokuwepo kwa ufuatiliaji wa karibu wa hatua za utekelezaji wa miradi. Changamoto ya tatu ni mabadiliko ya vifungu vya mkataba bila taratibu halali. Hii imekuwa ni changamoto pia katika utekelezaji. Nyingine ni malipo yasiyoendana na kazi iliyofanyika, yaani mtu analipwa 50% labda wakati ametekeleza 20%. Nyingine ni kukosekana kwa taarifa halisi za maendeleo ya mikataba. Hii ni moja ya changamoto. Na changamoto nyingine ya mwisho, japo kwa uchache ambazo nimezitaja, ni ushirikishwaji wa wadau kutokuwa na ushirikishwaji kwa wadau wa ngazi ya msingi katika usimamizi wa miradi. Kwa hizi ni baadhi tu ya changamoto ambazo nimezitaja, lakini zipo changamoto nyingine nyingi katika utekelezaji wa miradi. Hali hii imechangia kwa kiwango kikubwa kupoteza au kupotea kwa rasilimali, kupungua kwa thamani ya fedha na kudhorota kwa huduma kwa wananchi. Na huduma kwa wananchi zinapozorota zinafanya wananchi waichukie serikali au walete malalamiko dhidi ya serikali. Sasa hatuna sababu ya kufika huko. Ndio maana hatua kama hizi ambazo zimechukuliwa na wenzetu wa PPRA kutuletea mafunzo haya zinalenga kuokoa rasilimali za umma, kuwepo kwa thamani ya fedha katika utekelezaji wa miradi na kufanya wananchi wafurahie huduma zinazotolewa na serikali yao, na kwa sababu huduma hizo zitakuwa bora, kama ni majengo yatakuwa yamejengwa kwa viwango vinavyostahili na kadhalika na kadhalika. Mafunzo haya ya tano yamelenga kuhakikisha kuwa watumiaji kutoka taasisi zote za umma wanakuwa na uelewa kamili wa mambo kama ifuatavyo. Moja, jinsi ya kufanya majadiliano ndani ya mfumo wa NeST. Hii ni fursa muhimu sana kwa sababu wewe kama mtumiaji au user utapata fursa ya kuonyesha maoni yako katika mfumo. Ni fursa ambayo mfumo umetupatia. Fursa nyingine ni jinsi ya kufanya upekuzi wa mikataba ndani ya mfumo wa NeST. Fursa nyingine ni jinsi ya kuingiza taarifa za mikataba kwenye mfumo, na fursa nyingine ni namna ya kufuatilia utekelezaji wa kila hatua ya mkataba kwa kutumia mfumo. Hii ni nzuri kabisa na itasaidia katika usimamizi wa miradi. Fursa nyingine ni utaratibu wa kuripoti, kutathmini na kufunga mikataba kidijitali. Na fursa nyingine ambayo tunaipata kupitia mfumo ni ushirikiano kati ya idara tumizi, idara za ununuzi na fedha na fedha na taasisi na fedha katika taasisi zetu. Kupitia moduli hii, yani idara za ununuzi na idara ya fedha, basi kuna kuwepo na ushirikiano mkubwa, kwa sababu mlipaji pia anapaswa kujiridhisha hatua za mradi kabla ya kufanya malipo. Na mwisho, sio kwa umuhimu, ni kwamba mfumo huu unatupatia fursa ya kuhakikisha utii wa sheria na kanuni za ununuzi wa umma na miongozo ya ukaguzi. Kwa ndugu washiriki, kwa siku hizi tano mtakazokuwa hapa mtapata mambo mengi ambayo yatasaidia sana katika utendaji kwenye taasisi zenu. Naomba nitoe wito kwenu washiriki kwamba ninyi ndio watekelezaji wakuu wa mageuzi haya katika taasisi zenu. Mafanikio ya moduli hizi Hayatatokana na mfumo pekee, bali pia uwezo, ushirikiano na dhamira zenu za kweli katika kutekeleza yale mtakayojifunza hapa. Kwa hiyo uwezo wenu, mshikamano na ushirikiano na dhamira zenu za dhati ndizo ambazo zitafanikisha utekelezaji na malengo ya mfumo. Niwaombe sasa katika semina hii muwe makini, muulize maswali pale ambapo mtaona hamjaelewa vizuri na mshiriki katika majadiliano mbalimbali. Pia nawaomba mtoe maoni ya kuboresha pale ambapo mnadhani kuna jambo kwenye mfumo linahitaji kuboreshwa. Mtumie fursa hii kutoa maoni, na pia mwisho mkawe mabalozi wa mabadiliko haya katika maeneo yenu ya kazi.
Leo tuko hapa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA tukiendesha mafunzo maalum kwa taasisi nunuzi. Kama mnavyotambua ya kwamba Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA ilitengeneza mfumo ambao unasaidia na kurahisisha shughuli zote za ununuzi wa umma. Na hivyo basi katika mwendelezo wa lengo la kukidhi kuhakikisha kwamba taratibu zote za ununuzi wa umma zinaenda kama ambavyo zinastahili. Hivyo basi mamlaka imeandaa mafunzo maalum kwa taasisi nunuzi ikiwa pamoja na kuweka lengo la kuhakikisha kwamba katika moduli zote ambazo zimeshatengenezwa, lakini tuko hapa kwa lengo kubwa la moduli kubwa mbili. Moduli mojawapo kubwa ni katika usimamizi wa mikataba, yani tunaita contract management. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba mikataba yote ambayo inaingiwa na taasisi nunuzi na wazabuni inasimamiwa kwa wakati, na fursa zilizopo katika mikataba hiyo ni kuhakikisha kuweka uwazi, kuhakikisha kwamba ufuatiliaji wa kina, na pia katika kuhakikisha kwamba tunapunguza zile nyaraka, matumizi ya karatasi, kwa sababu sasa hivi katika utengenezaji wa mikataba hapo awali ilikuwa unaweza mkataba na makaratasi mengi, lakini kwa sasa hivi katika ndani ya mfumo kwanza tunaokoa muda katika kuhakikisha kwamba mkataba unaenda kwa wakati na unatimizwa. Lakini pia katika moduli nyingine ambayo tumekuja nayo ni katika ile moduli ya e-payment, namna gani malipo yanaweza kufanyika kwa wakati. Kwa hiyo ili kuweza kurahisisha katika shughuli nzima, mnyororo mzima wa kuweza kufanya ununuzi wa umma uweze kwenda kwa wakati, basi hii Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma kupitia huu mfumo ambao tumeutengeneza tunahakikisha kwamba taasisi nunuzi inapoingia mkataba na mzabuni, basi malipo yanaweza kaenda kwa wakati, tofauti na ile ambayo ilikuwa na ucheleweshaji wa malipo. Lakini sasa hivi kwa sababu ni katika kupitia mfumo, basi hata malipo yanaweza kutumika kwa wakati na hivyo shughuli za serikali zikaweza kutimizwa kwa wakati. Kwa hiyo tuko hapa na taasisi takribani zaidi ya 40 ambazo zinakusanya washiriki zaidi ya 200, karibu 300 na zaidi, wako hapa Mwanza kwa ajili ya kujifunza na kujengeana uwezo namna gani wanaweza wakatumia mfumo na kuhakikisha kwamba shughuli zote za ununuzi wa umma zinaenda kwa mujibu ambao umepangwa ili kuleta tija katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatarajia kwamba baada ya haya mafunzo ambayo tumeanza leo na yatakaenda kwa takriban kwa siku 5 hadi Ijumaa, tunatarajia taasisi nunuzi hao walioweza kushiriki, taasisi zaidi ya 40 wataenda kutekeleza yale ambayo tumeweza kujifunza na kujadiliana nayo. Kwa hiyo wataweza kutekeleza miradi, wataweza kutekeleza masuala ya malipo na masuala yote ya ununuzi wa umma ndani ya mfumo wa kidijitali kwa wakati, na hivyo serikali yetu itanufaika ya kwamba itapata pato lile la serikali kutokana na ambavyo mfumo utakavyokuwa unarahisisha shughuli zote za ununuzi wa umma.
Kwa jina mimi naitwa John Suka, ni afisa ununuzi mwandamizi kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Mazingira Dar es Salaam, au kwa kifupi tunaita DAWASA. Na kwa mafunzo haya ni kama mwenyekiti kwa niaba ya washiriki wote. Kwa matarajio kama mimi kutoka kwenye taasisi yangu na hata washiriki wenzangu pia ni namna gani tukajifunza na mwisho wa siku haya ambayo mamoduli mpya ambazo zimekuja, mifumo mpya tuweze kuifanyia kazi na kuleta ufanisi kwenye manunuzi ya umma. Kwa hiyo lengo kubwa. Kwa hiyo tunaamini baada ya mafunzo ya siku 5 tutakuwa tumefanikiwa na hii moduli mpya ambayo imeanzishwa, mifumo ya majadiliano kwa mchina mfumo na ukaguzi wa mikataba kwenye mfumo, basi tutaanza kuitekeleza baada ya kutoka hapa.
Hilda Mtui ni mhandisi kutoka Wizara ya Uchukuzi. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru PPRA kwa kuendelea kutoa mafunzo ya mfumo huu wa NeST ambao ni mfumo mpya ambao umeanza mwaka 2023. Pia nipende kuwapongeza kwa mafunzo haya yanayoendelea kuhusiana na huu mfumo kwa sababu ni mafunzo ambayo yanatuongezea ufanisi katika ununuzi wa serikali.
Kwa majina naitwa Esther Mainga Mayuma, ni afisa ununuzi mkoa wa Pwani TRA. Kwa upande wa TRA tunanufaika sana na mfumo huu wa NeST kwa sababu unatupunguzia pia Ule mlolongo mrefu kwa ajili ya kuawadi wazabuni. Pia inatufanya tukamilishe tenda zetu kwa wakati na pia imetupunguzia malalamiko baadhi kwa bidders ambao walikuwa wanaona kama wanaonewa, lakini pia huu mfumo umeweka kila mtu anakuwa huru, ana uwezo wa kubida kwa wakati kulingana na mfumo unavyosema na anaendana na taratibu ambazo zipo kwenye mfumo wa NeST. Kwa hiyo kila mtu anapata haki sawa, kwa malalamiko pia kidogo yameisha kabisa.